Mambo vipi mtazamaji wa Epic TV, karibu tena, uko na mimi Neema Simbo, Eden Kush. Leo nimekuja maeneo ya Sinza kuongea na dada Clara, mama mwenye mtoto ambaye ana changamoto ya autism, ana shida ya kuona, lakini pia ana sickle cell, lakini pia ana shida ya moyo. Na kwa namna ya kipekee kabisa kuna namna ambavyo anaweza kubeba uhalisia, amevaa uhusika na anapambana kwa ajili ya kuweza kuhakikisha maisha ya mtoto wake yako sawa sawa. Lakini leo tumekuja hapa kuongea kuhusu habari ya upande wa pili. Kuna mambo ambayo tunayaona kwa wale watoto kwa haraka na kuhisi kwamba ni mzigo ama ni shida na nini, na saa nyingine mpaka inafikia wazazi kukimbia, hasa akina baba wanakimbia, most of them, sio wote, lakini kuna ambao wanakimbia na nini kwa sababu ya kutokutarajia walichokipokea. Leo niko hapa kwa ajili ya kuongea na dada Clara, mama mzazi wa Prestige, kwa ajili ya kuangalia ule uwezo alionao Prestige ambao sisi hatuoni kwa haraka. Tunachokiona kwa haraka ni usonji, tunachokiona kwa haraka ni kwamba ni kipofu, tunaona kwa haraka ana sickle cell. Tukiangalia haraka tuna mambo mengi sana ya kuhukumu haraka haraka ama ya kuona ni shida haraka haraka, lakini kuna ile furaha yake, kuna ile nguvu alionao na uwezo alionao yule mtoto. Kwa hiyo karibu, usiondoke, kaa hapo hapo, tutaongea yote, utayasikia yote ambayo unatamani kuyasikia kutoka kwetu. Karibu.
Epic TV, si kikawaida.
Well, Prestige ni firstborn wangu, anafikisha miaka 5 mwezi wa 11.
Okay.
And licha ya kwamba Prestige ni anaumwa, sijui hizo sickle cell, sijui moyo, sijui aoni, he is a strong boy. Watu wengi wananiambia unatoa wapi hizi strength? Ni kwa sababu nazitoa kwake. Me, I'm just a mother. Sipitii physical torture ambazo anazipitia yeye. Zangu ni just plain emotion. Yeye anaumia, lakini he's very strong and he's a very happy boy. So siku ambazo hamko hospitalini, siku ambazo mko nyumbani, he is joy. Yaani mtu akisema amchukue Prestige kwa siku moja nyumbani huwa mnahisi kama something is not okay. Kwa sababu first he's a talented boy. Ubongo wake una uwezo wa kunasa sana. Mimi nakaa karibu na kanisa. Huwa wanakuwa na mazoezi ya kwaya every now and then. So Prestige ni mtoto ambaye hapendi kuchangamana. So most of the time atakaa chumbani. Akikaa chumbani, dirisha la chumbani linampa access kusikia zile kwaya. So, haongei. Yani atakaa kimya the whole day as long as kwaya ile iko inafanya mazoezi. Wakimaliza anaanza mwanzo mpaka mwisho.
Wow.
Yani sio kama anaanza tu kuimba, mwalimu aliposema nyamazeni, yani anarudia nyamazeni, mmeimba vibaya, anza upya, anaanza walivyoimba.
Wow.
Yani kama vile una record, yani kwamba record, stop, pause, kila kitu.
So ana uwezo mkubwa wa kutunza kumbukumbu.
Yes, anatunza kumbukumbu. Na hata ukiongea neno leo, kwa mfano umekuja wewe for the first time, ukaongea na hakufahamu, ukafika ukamwambia Baba Prestige wewe mzuri. The day utarudi, hata kama ni baada ya miezi 6, akikumbuka tu kwamba huyu ni fulani, atakwambia Prestige wewe mzuri. Yani the thing that you said atairudia, afu atacheka.
Oh. Aha.
Hivyo.
Wow.
So hicho ni kitu ambacho mimi kinaniamuse kwa sababu mimi licha ya kwamba ni mama kwamba Prestige ni firstborn wangu, kwamba naweza nikawa sija experience watoto wengine, hapana. Mimi nilikuwa nafanya shughuli za kujitolea. Niliwahi kuumwa na nikazuiliwa kusoma for about 6 months, nikawa nimekuwa assigned kulea watoto, kujitolea kulea watoto yatima wale wachanga kabisa. Kwa hiyo nimepata muda mrefu pia wa kukaa sana na watoto, so I know kwamba this is special.
Kaa na watoto ya.
And kitu kingine ambacho Prestige anacho, Prestige, he has a beautiful voice. Kwa wale ambao wanatufollow Instagram wanaona akikalili wimbo, you can see kuna ile sauti anayo nzito.
Oh, okay.
I used to admire that voice. I do admire it, lakini siwezi kuipata. And Prestige hawezi kutumia white cane. Nimejaribu, nimeshindwa kumfundisha. Nadhani ni kwa sababu ya hizo dalili za autism. Lakini ana uwezo wa kunavigate popote pale ndani. Anajua chumba by chumba, jiko ni hili hapa, hajawahi kuungua na moto kwamba amekosea kaingia jikoni. Of course sisi sometimes hatuwezi kusema we're being too careful. Ingine ni Mungu tu anafanya, lakini hajawahi kuungua.
Wow.
Sometimes tunajisahau, jiko tunaacha wazi, atafika atasimama mlangoni, akikuta pako wazi anaweza akavuta akafunga. You see, yes.
Wow.
Anaweza akarealize hii ndoo ya maji iko wazi, akatafuta, akikuta mfuniko wake akawa amefunika, akaondoka. Sasa hivyo, na ni mtu sio mharibifu wa vitu.
Wow. Wow.
So for the first time naondoka nyumbani, kuna siku mdogo wangu aliniambia, "Mama, uniletee," sijui alisema kitu gani, sikumuelewa. Nikamwambia, "Unasemaje?" Prestige akaniambia anasema mletee chocolate. Kusikiliza tena, he really meant chocolate.
Wow.
Kwa hiyo nikamuuliza, nikamwambia, "Privilege, sema chocolate." Akaiongea tena vile. Kwa hiyo nikajiuliza huyu kaelewaje kwamba huyu anataka chocolate? So ni mtu ambaye anamuelewa mdogo wake na mdogo wake anamuelewa. They sit and wanaongea.
Wow.
And Prestige in a different way kamfundisha mdogo wake kuongea. I don't know if you understand. Prestige hawezi kufanya conversation, lakini kamfundisha.
Lakini amemfundisha mdogo wake kuongea.
Anamwambia Privilege, sema njoo nikwambie. Privilege anarudia. Au anamwambia Privilege, niulize kaka mambo. Kwa Privilege anauliza kaka mambo, huyu anamjibu poa. Anamwambia Privilege, niulize hiki. You understand? Lakini he cannot have that conversation with me.
Yeah. So he's also a teacher.
He's a yes. Kwa hivyo kuna vitu anavifanya ni unabaki tu unashangaa.
Wow.
But he prays.
Okay.
Anasali.
Oh, that.
Anasali before he sleeps. Juzi kuna video nilipost nadhani, or if I've not posted then I'll post it. He was saying usikate tamaa, usichoke kujaribu, kuna siku utapata.
Wow. Alipata wapi hiyo?
I don't know. And he kept saying it over and over again. Na nilikuwa najiandaa kuja Dar es Salaam. Yaani juzi.
Oh,
Kwa hiyo nikabaki I'm like, okay, labda huu ni ujumbe wangu.
maybe.
Yeah.
Maybe.
Kwa hivyo he's just a special boy.
He is a special boy. Sio disability, ni special boy.
He's a special boy.
He's a very special boy.
Yeah.
Yeah, kuna watu ambao wanahisi labda ukiwa na mtoto wa hivyo, yani watu wengi waga wanakata tamaa, wanahisi kama mwisho umefika, wanahisi kama yani there is no hope anymore, sasa mimi nitakuwaje? Yani wanafikiria hivyo, lakini nafurahi kwamba umejua kwamba kuna upande mwingine, kuna ubora mwingine, kuna namna ambavyo anaweza kushika vitu namna ambayo sio ya kawaida, kuna namna ana memorize. Na sasa hivi umeniambia kuhusu habari ya yeye na brother yake, anamfundisha brother yake kuongea wakati wewe huwezi kucommunicate na yeye.
Yeah.
Maana yake ana ability nyingine ambayo you don't know about, lakini inabidi ufanyie kazi ku find out about that ability.
Nyingine. Yes.
So popote ulipo hapo nje, kama una face changamoto ya namna hii, usitafute kuona udhaifu ama umekosa kitu gani, haujakosa chochote. Tafuta kuona uzuri kwenye hicho kitu ambacho wewe unahisi sio sawa sawa. Kipe jicho la tofauti, tafuta namna ya kutizama kwa namna ya tofauti kabisa. Umeniambia kuhusu habari ya uwezo wake kufanya kumbukumbu. Umeshawahi kujaribu kumfundisha nini au anaweza kupiga chombo gani, maybe ngoma ama kinanda, filimbi?
Okay. Nilikuwa ninatamani sana kumwona Prestige akipiga piano.
Oh, okay.
Lakini nilikuwa nimepanga zamani I'll buy him a piano, lakini hivyo kutokana tu na uwezo nikawa sijafikia kumnunulia. Guitar nikawa na wasiwasi, can he do it? Lakini God is good, anaweza akani surprise. Kwa hiyo mimi matarajio yangu ni kwamba Prestige nimwekee piano, nimwekee guitar, nimwekee drums, na drums lazima nitaweka kwa sababu akishika kikombe, akianza kupiga chini, he'll make a beat of something. Atairudia, atairudia, atairudia. Kama mimi huwa mara nyingi uki interrupt anaacha. Kwa mara nyingi akifanya kitu anatoka taratibu, naenda nakaa sehemu naanza kumsikiliza, naangalia, I admire what he's doing, lakini the minute akijua unafuatilia anaacha.
Upo around anaacha.
Kwa hiyo at least drums I know atakuja kuwa na interest. Music definitely I know he loves music. Ninatamani sana kuja kumsupport kwenye hiyo kitu, na sitapanga kwamba afanye piano au nini, nitaweka vyote.
Okay.
Yeye moyo wake utachagua nini anaweza kufanya, lakini I'm sure he has something in music.
Very Great thing. Yeah, I can sense it.
I'm sure he has something in music. Na watu kama Prestige, siwezi nikalazimisha nilitamani kuwa na mtoto daktari. No. Siwezi nikatamani nitamani awe engineer now because hatakuwa engineer. No, definitely kuna kitu anaweza kufanya ambacho mi na wewe we cannot.
Wanataka awe yeye. Yeah.
He has to be him.
Mhm.
Unaelewa eh?
Yeah.
Yeah, and I'm sure yani kuna kitu about Prestige that is very, maybe actually kuna watu wengi wananiuliza nilifikiria nini kumuita Prestige. It may surprise you, lakini watoto wangu wote huwa nawapa majina before sijawazaa.
Hata nimeshangaa na hii jina la pili, I was like, yule ndiye alikuwa anawaza nini?
Privilege. Prestige nimemuita Prestige Destiny akiwa tumboni.
Wow. Okay.
Ni hatma, ni hatma, hitma ni mafanikio, hatma ni mafanikio something katika Kiswahili. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba Mungu, I just need a baby kutoka kwangu nipate mtoto ambaye yani watu watauona uwezo wa Mungu. So when I had this special baby, nilirudi kukumbuka maombi yangu nikasema nisimpangie Mungu, maybe this is it. You see, na ni kitu ambacho kilinipa nguvu kwa sababu I wanted something special, na ili nipate kitu special it had to come in a twisted way.
He is a special boy.
Yeah. Kwa hivyo Prestige kuna kitu kuhusu yeye. His name carries his life.
Definitely.
Sasa when I had my second pregnancy, niliwaza sasa huyu mtoto nitampa jina gani ambalo hata kuja kulaumu kwa nini mimi mama I have this name and why my brother has this name. Nilitaka path ambayo kaka atapita, apite na mdogo wake.
Wow.
Kwa hiyo nilimuita Privilege Princess.
Okay.
Ni ua lililopewa kipaumbele sana. I said aje msichana aje mvulana, these are
Okay. They are making sense when they're together with those names.
yes.
Yeah.
Kwa hiyo none of them will complain about the names. Yeah, so
Yeah. That's lovely. That's lovely. So I say, yani kama nawatamani, natamani niwaone saa hizi, natamani nicheze nao, natamani niwaone tu niwaangalie wanavyo communicate.
Yeah, my good babies.
Okay, na vipi kuhusu habari ya shule? Umeshaanza kumwanzisha, umeanza kumfundisha, umeanza kufanyaje?
Actually, this is why niko Dar sasa hivi.
Okay.
Japokuwa nilipata kuambiwa jana kuna mtu kanipigia simu akaniambia kuna shule Dodoma ni ya Kiamerikani, lakini ni boarding.
Oh yeah.
Sasa nikasema aniangalizie utaratibu kama itakuwa ni day, mi am willing kuishi Dodoma. Popote ambapo mimi mtoto wangu atapata elimu nzuri, mimi I will live there. Yani pawe ni kwetu, sio kwetu, however far, I will do all I can for that kid to have extra.
Wow.
Kwa sababu mimi simchukulii Prestige poa.
Na usimchukulie poa.
Huo ni mlango wangu mkubwa sana wa mafanikio.
Na usimchukulie poa.
And that boy is going to do things that people did not do for me.
Yeah, for real.
Kwanza, he loves me in a way that people could not love me. You know?
He trust you, yeah.
Kwa hiyo ananipa ule upendo ambao mimi nilitamani watu ambao sishare nao damu penda. So now that's my blood loving me. So I want to give him something nikiwa ninajua one day, and wasiseme kwamba ni vibaya mimi kuexpect chochote kutoka kwake. 100% I'm expecting so much from that boy because mimi ni mama yake na mama anabeba maono ya mwanae.
That's true.
Kwa mimi nabeba maono ya mtoto wangu that he's gonna take me places.
Yeah.
Yeah, he's gonna take me. He's already taking me places. Japokuwa watu wanaichukulia kiutofauti sana as if first nataka niambie watu I'm not miserable and I'm not just seeking help.
Yeah.
All I want ni watu kugundua kuna watu ambao wako katika hali fulani ya maisha ambao all you need ni kuwainua kidogo tu wakafikia malengo yao. Sio kwamba sina malengo yangu, kwamba ninaishi kutegemea Watanzania wanisaidie.
Yeah, that's true. Mm-mm.
I just need a hand kufika pale ninakotaka kwenda.
Just one stone up.
One stone up and I can touch the sky by myself.
Hallelujah.
Sitaki mtu anishushie anga, nataka tu mtu aninyanyue nishike mwenyewe.
Yeah, that's so beautiful.
Yes.
Ninafurahia huo utayari wako wa kuwa hivyo. Na wakati mwingine waga tunakuwa tunachoka. Na hisi ni maisha na purukushani za mambo mengi. Sio tu wewe mwenye special kid, unajua, but every kid is precious. Lakini hata sisi kuna muda tunakuwa tumetingwa kiasi kwamba tunajichanganya, yani tunajikatia tamaa wenyewe, lakini ile strength unapata na kuna nguvu unapata ukimwangalia mtoto wako vile ambavyo anakupenda, anakuamini, anakutumaini, yani hata kulala huwezi kulala, utatoka tu kwenda kutafuta.
Huwezi. Iko hivi, mi nadhani if kama umepata tatizo ukiwa ndani peke yako, let's say umevamiwa, you're there, your husband is there.
Unahisi kabisa kidogo kuna uhafadhali, yani wataingia maybe, lakini there is somebody.
Lakini yeah.
Hujui wako 100, wako 50, lakini unakuwa na uoga ile ukivamia uko peke yako.
Mm. Mhm.
Unakuwa unajua I'm alone.
Mm.
Now when it comes to these kids, kuna ile trust wanakupa kiasi kama unasema now I have to be me.
Kama wananiamini hivi. Mhm. Kwa hiyo yeah.
I have to play a role kwa sababu I'm being trusted.
Yeah.
Na siku zote hakuna kitu kibaya kama kuvunja ile trust ambayo mtu anakupa.
Yeah.
Kuna kijana alinitafuta akanipigia simu.
Mm. Mm.
Haoni, anaitwa Octavian.
Mhm.
Anatokea Kigamboni, akanitafuta, nilikuwa nimetoka radio fulani.
Mm.
Akanisikia akanipigia. Sasa mimi watu wengi sana wangeweza walinipigia simu tukaongea. Sasa nikajiuliza Octavian kafikiria nini kukutana na mimi? He wants to meet me because he thinks I'm special.
Mm. Mm. Oh. Mhm.
Sasa mimi ninaweza nikadeny kwenda kwa sababu sioni cha msingi nitakachokifanya kwake, lakini labda nime shut down ndoto yake kubwa sana kwamba ya kukutana na Clara.
Mhm. Yeah. Mm.
Sasa nitaka tu kwenda nimsikie Octavian anasema ni of course wakati naenda sikuyafikiria hayo, lakini nilipokutana naye nikarealize nisingekutana na huyu kijana kuna giza fulani ningeacha kwenye maisha yake.
Mm.
And just yeye kuniona kuna happiness nimempa ambayo I did not expect.
Mhm.
Aliniletea kikoi.
Oh.
Yes, aliniletea kikoi.
Okay.
He was so happy to see me. Kiasi kwamba I was seeing him shaking.
Maskini.
Not to see me, of course, he can't see me, but he could feel me that I'm there.
The sense. Yeah. Mm.
Na hiki kitu kilinifanya mimi nibaki mpaka leo najiuliza Octavian aliona nini kwangu au alihisi nini kwangu.
Mm. Mm.
Lakini kumbe kuna wakati watu wanakuhitaji, they don't need anything from you.
Just want you there.
Uwepo wako and you are special to people.
Yeah. Yeah.
Yaani kuna watu unaishi ni icon kwao, wewe unaweza usijue.
Mhm.
So mtu akikureach out wewe, usifikirie hakuweza ku reach out wengine.
Yeah.
Kakutafuta, kakutegemea sana.
Mhm.
And don't shut people down from your life. You don't know baraka yako itatoka.
Kwa kweli, yeah.
Because Octavian aliniambia, "Clara, mimi ningehitaji ulete vitabu vikiwa kwenye mfumo wa Braille, watu wasioona." That's an idea I didn't have.
Yeah.
Sikujua watu wanahitaji hicho kitu. You see.
Kumbe wanataka nao kusoma.
Kwa hiyo sasa hivi kaniongezea kitu katika akili yangu kama naanza kufikiria kuna watu wanahitaji hiki.
Kumbe nifanyie kazi hili swala.
Yes. So mtu anaweza kuja kwako anahitaji msaada, lakini usijue akaja kuwa msaada kwako in some way, indirectly.
Ni kweli. Ni kweli. Yeah.
Yeah.
Jamani, we all precious.
Yeah.
Na kila mtu ana namna yake ya uzuri, lakini hakuna mwanadamu asiye na faida. Awe awavyo, lakini hakuna mtu ambaye hana faida. Ninashukuru kuongea na wewe. Kuna kitu chochote ambacho umebakiza ambacho labda sijakuuliza au nakitamani kukisema sana, tamani ningekisema leo?
Okay. Kuna kitu ambacho nilikuwa nafikiria kwa faida ya wengi.
Mm. Mm.
Mimi it was hard. Kila mtu ananiuliza nimewezaje kulibeba, nimewezaje kulibeba, ni kwa sababu limekuja kwangu sijajiandaa.
Mm.
Kwa hiyo watu wanawaza niwezaje.
Mm.
It's enough na hili swali.
Even mimi najiuliza umewezaje? Mm.
It's enough na hili swali la umewezaje.
Mm.
We have to know watu wengine watakao kuja, kwa sababu sio mimi mtu wa mwisho kuzaa mtoto mwenye changamoto.
That's true.
Watakao kuja watawezaje kulibeba? We have to prepare people.
Yeah, that's true. Mhm.
Nilikuwa ninatamani sana kuja na project ambayo nitaongea na wamama wajawazito kabla hawajajifungua.
Mm.
Kuna mtu aliniambia utatisha watu kuzaa, nikasema no, this is a fact. You're going to have those babies.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Na sio lazima uzae mtoto ambaye ana uhitaji maalum.
Mm.
Kuna kuzaa triplets sio kitu rahisi.
Mm.
Kuzaa watoto watatu wanne.
Mm.
Mwandae mama kwamba you may have 4 kids.
Mm.
Unaweka, kwa sababu sisi wamama tumekuwa na tabia, una ujauzito unawaza tu sijui ka kike sijui ka kiume, ndio wazo pekee.
Wazi zaidi.
Hujawaza sijui wawili sijui watatu.
Mm. Mm.
Unakuta mtu anaenda kufanya shopping, anaandaa vitu vya mtoto mmoja, unakuja kupata wawili. It's trauma.
Mm.
Kwa mzazi lazima utashtuka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na maandalizi ya kufikiria pia, what if nikipata mtoto wa hivi, naweza kumhandle vipi?
Mm. Mhm. Mhm.
Nione daktari gani?
Mhm.
Kwa at least unaambia ukiona mtoto ana dalili hizi, wahi kwa daktari huyu, au ukizaa mtoto yuko hivi, okay, panic is there, huwezi ukaitoa, lakini you can limit kwamba at least tulikuwa tumeshashauriwa jambo fulani.
Mm. Mhm.
So ningependa sana kuwepo na huduma ya monthly, mama anavyoenda clinic za kawaida apate counseling ya kuprepare tu saikolojia yake.
Mm.
Itatusaidia nini hata yule mama asipopata yule mtoto, Mungu akamsaidia akapata mtoto ambaye yuko vizuri.
Mm. Mm.
Lakini huyu mama atakuwa helpful kwa mama mwingine atakaye, yeah.
Ambaye atakutana na changamoto namna hiyo.
Na tutapunguza stigma kwenye society kwa sababu kuna kitu umeshaelezewa.
Mm. Mm.
Lakini tutapunguza changamoto za baba kukimbia watoto kwa sababu Mnavyoenda clinic mko pamoja, kuna kitu mtasikiliza, mtafundishwa pamoja.
Yeah. At least mnasikiliza na kusikia na kusikia, yeah.
Kwa hata baba tunawalaumu sana. Mimi I do not blame the father of my kid for walking away.
Okay.
Ni mwanadamu, I'm a mother.
That's special. Okay.
Mimi kuna changamoto nazipata na yule mtoto, unawaza you see, yule ni baba. I'm not saying baba sio nini, habebi uzito, lakini hata yeye, na ukizingatia alikuwa ni kijana bado. Kwa kuna fear lazima mtu anakuwa nayo. Na ninajua kama angekuwa prepared zamani, he would stay.
Pengine angekaa.
He wasn't prepared. I wasn't prepared. Mimi nilibaki kwa sababu mimi ni mama. A mother is a different person.
Hauna choice.
You understand? Lakini mababa wengi wataendelea kukimbia watoto kwa hawapati nafasi ya kuelimishwa kuhusu mambo kuwepo.
Na kujiandaa au yeah.
Unaelewa? Sio kusikia watu, lakini ni kuandaa. Kwa nini tunaandaliwa kuhusu HIV?
Just in case ukipata.
Matangazo kila siku, movie kila siku, kwa nini tunatengenezewa?
Just in case ukikutana nayo.
Just in case.
Yeah.
Hawasemi you're gonna get HIV, just in case.
Yeah.
So hii just in case iwepo for special needs kid.
She's very brave. You should consider this.
That's it.
I say, nimefurahi kuongea naye na umemsikia na umesikia. Lakini ninaamini Prestige ni mlango wa watoto wengi sana kupata maisha, kuonekana, kuwa vile ambavyo yani kuwa kile ambacho walikusudiwa kuwa.
Yeah. Yeah.
Wana majibu ya ambayo yanahitajika duniani, wana vitu ambavyo vinahitajika, lakini ninaamini hata kuja mtoto mmoja au wawili kwako kutafuta njia ya kutokea pia kufika wanakotaka kwenda. So nakushukuru sana kwa kuwa na sisi, kwa kutusikiliza, kwa kumsikiliza. Kuna kitu umejifunza na kuna kitu ambacho umekipata. Najua hujaondoka bure. Hadi wakati mwingine tutakutana hapa hapa. Ellen Kush, Epic TV. See you.
This is
Subscribe na tufollow sasa katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa jina moja tu, Epic TV Tanzania. Epic TV, si kikawaida.